Wenye vilema wanauma miguu pia anaweza kutumia hilo gari kwa kutumia remote akiwa ndani ya gari mbadala wa kutumia gia.
Ni voltimita ambayo inapatikana mashuleni. Hii voltimita inatumika kupima nguvu ya umeme uliopo kwenye eneo husika na hii inapatikana sasa mashuleni.
Kwa majina yangu naitwa Jadi Alois Nongwe, ni mwanafunzi wa Katubuka Secondary School, nasoma kidato cha pili. Hapa nimebuni gari la umeme ambalo hili gari linatumia mota na nimetengeneza na remote yake kucontrol. Kitu kilichonivutia kikubwa kabisa ni kwa sababu magari mengi ya saizi yanatumia mafuta ambayo yana athari kubwa sana katika hewa, sababu gari tunatumia mafuta ya petroli linatoa moshi na moshi unaweza karibu tabaka la ozoni kupelekea miale mikali sana ambayo ni mibaya katika ngozi ya mwanadamu ambayo inaweza ikazuru. Kwa hapa nimetumia kama gharama ya shilingi 4,000 tu. Nimenunua mota ndio hii hapa ambayo inatumika kuzungushia hapa. Nilinunua mota mbili na nyembe mbili. Mota moja nilinunua kwa shilingi 1,800. Ili kwa sababu ya udogo wake inatembea kwenye simenti, kwenye lami na kwenye mbao. Tofauti na gari, malengo yangu makubwa ni kutengeneza roboti. Nishakutengeneza hatua ambayo inatembea lakini haiongei. Nilitumia mota, nilitumia Arduino, nikatumia servo motor, nikatumia na connection nyingine kama transmitter na receiver.
Shuleni. Nasomea Katubuka Secondary School kidato cha pili naelekea cha tatu. Mimi nimebuni umeme kwa kutumia mgomba. Ninavyofua umeme na natumia carbon na zinki, ambayo carbon na zinki inapatikana kwenye betri, mfano wake ni hapa. Kicho ni nimegundua umeme kwa sababu maeneo nyumbani ninapoishi waga pana tabia ya kukatakata umeme. Nikaamua hivi huenda nibuni umeme mwingine ambao tunaweza kutumia katika matumizi yetu ya kawaida. Vifaa ni vile ambavyo vinavyopatikana kila siku na tunavitumia na tunavitupa. Hii hapa ni voltmeter ambayo inapatikana mashuleni. Hii voltmeter inatumika kupima nguvu ya umeme uliopo kwenye eneo husika na hii inapatikana sasa mashuleni. Mimi kutengeneza hivi ni kwa muda wa siku 4. Huu umeme sema tu kwa uhitaji wa vifaa ndo nilikosa namna ya kutengeneza ya kuwasha mataa, kwa sababu umeme unahitaji kitu kinachoitwa inverter kwa jambo ya kuongeza nguvu yake.
Kwa majina naitwa Tito Philbert, nasomea Mlole Secondary School, nasoma kidato cha pili. Katika siku ya leo nimebuni hii katapila, pia tumebuni tukiwa wawili na tumebuni tena na ndege, tumebuni na jiko la gesi na pia gari linaendeshwa kwa kutumia remote. Kama hilo gari la remote tumebuni kwa kuangalia kuwa kwamba kuna watu wenye matatizo, kwa mfano watu wenye vilema wanauma miguu, pia anaweza kutumia hilo gari kwa kutumia remote akiwa ndani ya gari mbadala wa kutumia gia, kwa sababu anakuwa hana miguu. Na pia tumebuni hii excavator au katapila kwa sababu sehemu nyingi sasa hivi unakuta kuna mlundikano wa taka. Pia hii katapila inatusaidia kutengeneza barabara ambayo itakuwa rahisi kuchota mchanga mbadala ya kuchukua koleo ambayo itakuwa inasababisha kazi kuwa ngumu. Ilinichukua kama wiki, kama siku 3. Hapa kutokana na ukosefu wa vifaa vya chuma nimetumia maboksi, silinji na ile silinji ambazo nimezitumia ni hizi hapa. Maboksi ndio hayo unaona kama yametezwa hapa, na nimetumia vile yale machupa ya Malta yale. Hizi silinji unapozipampu hivi, hii inakuwa inanyanyuka juu na kushuka chini. Pia hii hapa ina uwezo wa kuvutika, unavuta hiyo na unavuta hii. Pia hii hapa una uwezo wa kuipandisha hii kupeleka mbele na kurudisha nyuma.
Hiyo hivyo ndio inavyofanya kazi. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuzoa uchafu au kutengeneza barabara. Kwa box hapa limetumika tumetumia 1500 na hizi silingi hizi hapa kama size hii moja inauzwa 500. Hizi zinauzwa 500, hizi zinauzwa tu na moja, na tumetumia na super glue ambayo super glue moja ni 700. Hapa zimetumika super glue kama 7 hivi.
Tofauti na hicho unatamani utengeneze nini?
Ningetamani nitengeneze hata gari kubwa au hii kwa kutumia vifaa vizuri kama vyuma. Nilibuni treni. Ilikuwa ni treni tu inayotembea kwenye reli yake, na nilibuni gari linatumia remote na lenyewe ilikuwa na muundo tofauti na ile nimelolibuni. Ndio tukiwa na mwalimu wa fizi ndio unakuta saa nyingine anakuwa vile anatupa mwongozo.
Wazo la kutengeneza alikupa nani?
Ili lenyewe tulitengeneza si wenyewe. Malengo yangu natamani nifike mbali, mwenyewe nikuwe mkubwa, nifungue kiwanda changu ambacho nitaweza kutengeneza hivi vitu ambayo itanisaidia mimi katika maisha yangu na itawasaidia watu katika utengenezaji wa barabara na uuzaji wa taka.